Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram, assajiduna wassajidat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad amefanya miujiza zaidi ya 1000 katika huu ulimwengu, lakini muujiza wake mkubwa Al-Qur'an. Muujiza wake mkubwa ni Qur'an. Qur'ani ina miujiza, Qur'ani ni shifaa, Qur'ani ni mtetezi. Ukiingia katika Sahihi Muslim, katika hadithi aliyopokea Abu Umama, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa sisi wasia akituambia, iqra'u al-Qur'an, isomeni Qur'an, fa innahu shafi'un li ashabihi yawm al-qiyama, au katika riwaya nyingine fa innahu shafi'un li ahlihi, isomeni Qur'ani kwa sababu Qur'an itakuwa ni mtetezi wenu siku ya Kiyama. Wanawachuoni wanasema yule mtu ambaye anaisoma Qur'ani wiki hadi wiki au mwaka hadi mwaka au Ramadhani mpaka Ramadhani, asijihesabu ni miongoni mwa watu watakaotetewa na Qur'an. Itakiwa mtu muda wote ashikamane na Qur'an. Salafu salihi wema waliopita, mmoja alituonesha mfano bora, good example. Siku hiyo alikuwa akikata roho, kijana wake akaja akamwambia tamka la ilaha illallah. Akamwambia ilaika anni, kaa mbali na mimi. Akashtuka sana, akamwambia usistuke, isipokuwa na uradi wangu nakamilisha hivi sasa, namalizia juzuu ya 6. Ina maana kila siku alikuwa akijitahidi kuihitimisha Qur'an. Sasa basi, alhamdulillah, pale inaposomwa Qur'ani kuna baraka, na ukisikia baraka huwa jundum min junudillah, ni askari miongoni mwa askari wake Allah. Leo siku ya Jumamosi, Mufti anatualika akiwemo ndani yake Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan, anatualika katika mashindano makubwa ambayo yanapatikana katika nchi ya Tanzania, na jambo kubwa zaidi ni mashindano ambayo wanaenda kusimama wanawake. Kila mmoja ana jukumu kwanza kumtetea na kumsimamia mwanamke, kwa sababu mwanamke ana dhima kubwa. Mwanamke ndo mama wa dunia nzima. Ulama anasema almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni kama sime inakata huku na huku. Kwa hiyo tukimsimamia sisi mwanamke kwa ajili ya Qur'an, ataamsha shuuri, ataamsha hisia hata kwa mabinti wetu wote, wake zetu wote ambao ni wavivu kuisoma Qur'ani. Wakifika pale, tukienda kwa pamoja, kwanza nchi yetu tutaipa heshima, lakini tutaamsha hisia katika nyoyo za watu. Kwa hiyo mimi ndugu yenu Othman Michael niko hapa, shekhe lenu, mwalimu wenu, daktari wenu. Nachukua fursa hii kwa heshima kubwa na taadhima kukualikeni katika mashindano haya musabaka wa Qur'an, na mimi natia nia insha Allah siku ya Jumamosi kuanzia asubuhi saa 12 takriban mpaka saa 6 mchana nitahudhuria. Mimi na wewe na yule tualikane inshallah, twendeni kwenye mashindano ya Qur'an. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.